Bodyguard nini, kuinama hivyo kafungua, anarusha, kumbe kibonde cha pesa kikadondoka pale chini. Tulikuwa mashabiki wengi, lakini naona moja kwa moja kama alilenga mimi, maana kwa ananyosha kabisa, unaelewa.
Eh,
Mimi nikaokota pale kuhesabu ni kibunda cha pesa kimefungwa la babendi kabisa.
eh, eh,
Yani baadaye kuja kuhesabu, naamini kwa sababu pale haraka haraka sikuweza kuhesabu, lakini baadaye kutokana na vurugu zile, baadaye kuja kuhesabu mimi nilibakiwa kama na 400,000, lakini mimi naamini ile pesa ilikuwa kama 900,000 au 800,000, kwa sababu si unajua wananchi wengi tupo kwenye furaha, naweza ukaniacha hivi hivi.
eh, eh,
Ah bwana, mwenetu mwenetu mwenetu, inabidi anachukua 30, 40, anachukua 50, niliyompa 20, 10.
mm, eh,
Mwisho wa siku kila mtu apate, tufurahi yote.
eh, eh,
Kibundo kilichobaki nacho nikiking'ang'ania sana ndani ya mfuko. Mwisho wa siku mpaka zamu yake ilipofika kupanda jukwani, na mwanae mzee wa utopolo naye akamuita pale, kitu ambacho kinifurahisha sana yani.
eh,
Nijisikia fulani, tuseme furaha ya siku ile, tuseme sitakuja kupata furaha kama ile ya siku ile, yani nilienjoy sana.
mm. Ya, umevuja jasho la kuwashangilia ubingwa wa mwananchi, lakini umepata kibunda.
I say, yani nitamani yani Vanny Boy Rayvanny yupo jukwani nipande, lakini kutokana na kila kitu kienda na mipangilio yake, kwa hiyo sikuweza na kupanda jukwani, lakini nitamani na mimi nikashike mic niweze kumshukuru pale ndugu yangu, lakini namuona pia na mzee wa Utopolo naye aliitwa akapanda naye jukwani akapewa kibunda.
Eh, eh, kibunda chake.
Bahati nzuri mimi bana sikufanikiwa kupanda jukwani, lakini nilipata kibunda changu chini.
Eh, che, eh,
Kwa hiyo ile siku nilikuwa na furaha karibia mara 80.
eh,
Yaani kama 100% basi imezidi mara 1000%. Kwanza ya makombe, msanii Vanny Boy, kile kibunda I say nilimpa big up sana.
hatari.
Hatari.
Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba labda rayvanny aliitumia kama sehemu ya kiki kutokana na kumwona labda Diamond wakati amempa milioni 10 Diarra, akaona sasa yeye ili asionekane amemwiga Diamond, naye akampa mchezaji wa Yanga au kiongozi wa Yanga hela, ngoja adili na mashabiki. We kile kitendo umekitafsiri vipi? Kuna ambao wanatafsiri hivyo.
I say siku zote mti wenye matunda ndo unapigwa mawe. Ukiangalia Diamond Platnumz ametoa ile pesa kwa uwezo wake alionao au kwa nafasi yake alionayo. Lakini Vanny Boy pia yeye ametuangalia sisi mashabiki na wanachama. Unajua Diamond Platnumz ameangalia wachezaji kutokana na kitendo alichofanya Diarra siku ile, alionyesha uwezo mkubwa sana na akasema kabisa bana, una maua yako. Kweli akaja kumwagia maua yake. Kwa hiyo Vanny Boy yeye hakuangalia kwa wachezaji, ametuangalia sisi mashabiki. Kwa hiyo yeye kaangalia mchezaji au wachezaji, lakini Vanny Boy katuangalia yani mashabiki na wanachama. Kwa hiyo mtu anayesema kwamba atafuta kiki, hiyo ni sababu zake za msingi na mimi siwezi nikamuelewa. Ila mimi nachojua kwamba Vanny Boy ametuzingatia sisi mashabiki na wanachama, na hamna mtu ambaye hajaona. Kila mtu ameona hadharani kwamba ametoa pesa taslimu pale pale. Hiyo sio kiki mzee. Kuna vitu vya kiki, lakini ukiongelea kiki hiyo sio kiki. Kwa hiyo wanaotafsiri kwamba kiki, mimi naona labda wao ndio watafuta kiki, lakini sio kitendo cha Vanny Boy kutuangalia sisi mashabiki na wana Yanga. Na namkaribisha rasmi ndani ya kikosi cha Yanga na atutolee wimbo tena na tena na tena na tena.
Na tena.
Yeah.